Yes, wagwan ladies and gentlemen, kama kawaida tumekutana tena na tukikutana humu ndani mnaelewa kama content creator au sio netu. Tuko na Dream Media, naitwa Felicius Fay, niko Instagram hivyo, lakini pia Dream FM TZ tuko Instagram hivyo, tu follow, tunakufollow back, mambo yanakuwa poa kabisa, lakini tuko YouTube kama Dream Media. Ukifika pale sasa unashuka chini kidogo, unaminya alama ya kengele, una subscribe, usisahau ku like, ku comment na kushare. Sasa hawa jamaa mimi sitawatambulisha, watajitambulisha kwa kupiga kitu moja kali sana ambayo sijui iliwapeleka mjini, sijui haikuwapeleka, lakini hawa hapa tunawaona, hapo watajitambulisha wenyewe.
Mesha. Mesha kimfano Mesha.
Hicho hicho kimfano chako mimi sikitaki.
Yani Mesha ndo shida Mesha. Mesha hutaki kunisikiliza. Mi Mesha nataka niongee na wewe afu.
Sasa unaanza kimfano kimfano, ingia kwenye point.
Haya sasa tusibishane Mesha. Mesha kimfano wewe Mesha.
Hapo hapo kwenye kimfano.
Ungekuwa Mesha mwanamke ungefanyaje Mesha?
Ah, anza kwanza wewe. Wewe ungekuwa mwanamke ungefanyaje?
Mimi Mesha ningekuwa mwanamke Mesha ningekuwa na danga.
Hey.
So unashangaa nini Mesha?
Kwa mtu akitaka unampa.
Sasa Mesha mimi nakataje Mesha? Yaani umepewa bure Mesha, toa bure. Unatoa tu Mesha. Sasa wewe unachobishana hapo ni nini? Haya wewe Mesha hujaniambia. Haya wewe Mesha ungezaliwa.
Wewe mimi siwezi kuwa mwanamke.
Unaona Mesha?
Sasa mimi siwezi kuwa mwanamke, mimi ni mwanaume.
Sasa Mesha mbona mimi changu umesikiliza hapo unasema uwezi?
Basi labda wewe ndio unaweza kuwa mwanamke, mimi siwezi.
Yaani Mesha hapo sasa umeanza unaharibu. Mimi Mesha kama ni hivyo Mesha unirudishie mfano wangu.
Sasa nakurudishiaje? Mimi siwezi kuwa mwanamke.
Ujinga wako. Unaona Mesha?
Akili.
Utatoka umsemaga akili. Kwa mimi sina akili.
Sasa mimi sio mwanamke.
Haya bwana. Sawa.
Yes, anaitwa Menye John, yuko na bwana mdogo Mesha. Hao ni jamaa ambao wametrendi sana huko TikTok wakiwa wanafanya comedy na wanafanya vizuri, wako poa sana. Kwa mara yangu ya kwanza mimi sasa niliona mwaka 2024. Mwaka 2025 Mungu akaona sio vyema nikaonana nao face to face. Bana, nimekutana na masuperstar. Oya, mambo ni aje?
Oh, kama kaa.
Mko poa?
Tuko poa.
Karibuni sana Dream Media.
Asante sana, tumefurahi kufika hapa.
Sana.
Nimefurahi kuwaona sana.
Asante.
Asante sana. Pia tumefurahi kukuona.
Unajua kukutana, no, unanidanganya. Nimefurahi kuona mlikuwa mnanijua.
Really? Kwa sababu before hatujafika tulishapata tetesi za hapo.
Okay.
So ile meeting kuonana hivi inatufanya tujisikie poa sana. To me nimefeel poa.
Kabla mjafika hapa mlipokuwa mnasikia kuhusu Dream Media, Dream FM, mlikuwa mnasikiaje?
Ya, ni kwamba tulikuwa tuna kimuhimu kwa sababu tukiwa mtaa tunasikia, wewe unasikia nini 1 2 3. Unaona kuna watu wapo pale. Natamani kujua huyu ni nani na kwa nini ha?
Okay.
So nikifika afu na kuona hivi na ya inakuwa unyama.
Inakuwa unyama sana.
Inakuwa unyama sana.
Umependeza. Pendeza tu pia.
Asante sana.
Ulivyokuwa unavyoonekana kwenye clip na unavyoonekana live ni
Yeah.
naamini kabisa kupitia clip kuna mademu wengi sana wameshangaa kwamba bwana anapeleka wapi? Hey, sure. Sure, I'm telling you.
Yeah, of course.
Okay.
Of course, lakini ni kwamba ni appearance tu na unajua comedy inahitaji vitu fulani unique kwamba ukiwa umechagua kuwa rough unatakiwa uwe rough. Ukiwa umechagua kuwa smart unatakiwa uwe smart. Kidogo unaona huyu anazidi kuhama kwenda kwenye smart kidogo.
Anakuja ambako huko.
Sasa inakuwa tough fulani kweli, lakini ni watu ambao tunaweza tukawa smart sometime. Yeah.
Wakati nategemea kuja kupiga story na wewe, nilikuwa nategemea nitaipata ile mother tongue. Mother tongue is the mother tongue.
Yeah, yani
Nilikuwa nategemea, lakini hapa sasa hivi naona you pronounce different kabisa. Nashangaa ujue.
yeah.
Unawezaje kushift?
Ile ni kitu ambayo nilifanyia mazoezi sana.
Okay.
Yeah, nilifanyia mazoezi sana. So ni kitu ambayo ipo special kwa ajili yenu, kwa ajili ya kazi, lakini pia tuna sauti zetu. Sauti kubwa mnaita za kijaiva. Sauti za jaiva.
Sauti za mamlaka.
Yeah. Ukisema we, najua kweli kuna boy.
Okay. So to marital status, umeoa single?
Tuko single. Tuko single, yeah.
Serious? Really?
Single.
Ah, ni waongo. Nimeona pia reality show ya Diamond Platnumz. Aliulizwa kuhusiana na marital status akasema yuko single. Akaulizwa kuhusiana na Zuchu akasema ni msanii wake. Sasa hii kwani inakuwa ni changamoto. Unafikiri ni kwa nini hampendi kuweka mahusiano yenu public?
Yeah, nafikiri kwa tu mimi naongea ukweli, bado sija married.
Na tuongelee kwa ujumla
Lakini kwa kiujumla ni kwamba kuna namna fulani unajua kwenye fans wengine, yani kuna wengine ni wanawake anakushabikia tu, yani sio anakushabikia tu, yani unakuta anakushabikia tu kwa sababu uko single, alafu na bado anafanya nini?
Kwa sababu uko single.
Ana hope one day yes naweza nikampata.
Ana hope kwamba one day yes.
Sasa ukishaweka ile official kwamba tayari unamkatisha mudi, unampoteza.
Okay.
Anakuta, kwa kweli japokuwa hivyo lakini kwa namna fulani anakuwa kama anakata tamaa.
Okay.
Yeah.
Kwa Bwana Mesha naona ni still young, bado ni mtoto. Siwezi kumuuliza hilo swali, yuko single au yuko double. Maybe Mesha utuambie, kwa nini comedy? Kwa nini umeamua kufanya comedy? Uliona nini kwenye comedy?
Penda ni nzuri.
Sawa, umependa kitu gani ambacho ulikiona mpaka ukapenda?
Ah, nilikuwa natamani tu wengine wanavyoigiza.
Wanaonekana kwenye video. Okay. Sasa hivi ukipita mtaani, watu ambao wanakuona, washikaji zako wanasemaje?
Wananishangilia tu, shangwe nyingi, hai nyingi.
Hai nyingi. Unajisikiaje?
Raha, najisikia raha.
Amepoa hapa utafikiri mtu. Ukimkuta mitaa yake huyu, oh my God.
Anakiwasha.
Yani hatari sana, hatari.
Okay, natamani pia kujua combination yenu. Mmekuwa na combination nzuri sana, hongera.
Asante.
Lakini pia tunatamani kujua hii combination ilianza mwaka gani?
Yeah, hii combination nimeanza mwaka jana ambao ni 2024.
Okay.
Yani I remember mpaka mwezi ulikuwa mwezi wa 8 tarehe 1.
Okay.
Yani hiyo ndo tukawa tumeingia kwenye combination, na kwa sababu before nilikuwa na kijana mmoja ambaye ndo nilikuwa napiga naye matukio.
Okay.
Lakini kukawa kunaendelea kwamba kijana kidogo serious uko chini. Yani hawezi
Sio vitu vyake. Kwa na mforce mtoto.
yani ni kama unamforce ya. Unaweza ukawa unachekesha unajua, alafu anacheka yeye, baadaye tusubiri shabiki acheke. Anaanza yeye sasa tayari anakutoa kwenye mood. So baada ya kumchukua kijana kuingia kwenye game, nikaona tunaua.
Okay.
So nikaona kweli hapa tunaweza tukatengeneza partnership ambayo ikabamba sana.
Okay.
Na tukafanya hicho kitu kweli, tukaona tumepokelewa vizuri. So nikaona kumbe ni mtu ambaye naweza nikakaa naye alafu tukaendelea kufanya kitu.
Okay, umesema kwamba mtu ambaye alikuwa anafanya naye mara ya kwanza before Mesha haja join, alikuwa ni mtu ambaye ni kama alikuwa hayuko serious. Mkiwa location anacheka na nini.
Yeah.
Nikipiga story na comedian wengi wanakuambia ili kitu kiwe kizuri lazima kianze kukuchekesha wewe kwanza.
Cool.
Of course, yeah.
Yeah.
Sasa kulikuwa kuna ubaya gani kwa mtu kucheka akiwa location?
Unajua inakata max.
Okay.
Ile upo una perform, tuseme una shoot, alafu of course yani unakuta hata wewe una feel kucheka, yani kabisa unajisikia, lakini unajikaza, kuna ile, na ndio maana tunafanya mazoezi mazito kwamba hata ikitokea nini wewe unatakiwa uvunge.
Lakini unajikaza. Okay.
Ona tu tukio hawezi kusema basi nijizuie nitacheka. Huyu yani kwa walipofikia, yani hata ungefanya nini kitu kinachekesha, lakini ana mute.
Hawezi kucheka.
Ila baada ya pale atakukumbusha tu, anakwambia, na akikukumbusha inabidi acheke kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa ameficha, lakini yeye hicho kitu alikuwa hana.
Okay. Okay.
Yeah.
Kutumia mother tongue ya Kinyakyusa haijawa kwenu mara ya kwanza. Tuna watu ambao tunaona kwenye tasnia, kuna mtu kama Eliudi, kuna Kashili pia, kuna Backways, kuna mtu kama Matumaini.
Cool.
Hao ni watu ambao wanafanya comedy kutumia mother tongue ya Kinyakyusa. Hii inaonekana kama sometimes tunakuwa tuna copy vitu au tunataka kupita kwenye migongo ya watu. Wanasema kwamba tunatafutia kiki kwa watu.
Yeah.
Wakati unataka kufanya comedy, unapotafuta ile hints yako kwamba mimi nita unlock na hiki kitu, yani hiki kitu ndio kitakuwa icon yangu.
Yeah.
Kwa nini? Yani what did you think mpaka ukaamua kufanyia hiyo mother tongue ya Kinyakyusa wakati unajua kabisa kuna watu wanafahamu?
Yeah, of course. Ukiingia kwenye hiyo issue ni kwamba unajua lugha ya Kinyakyusa au tuseme lafuzi ya Kinyakyusa ni moja kati ya lafuzi ambazo ukiwa unaongea kwenye nchi yetu ya Tanzania mikoa mingi wanapenda.
Oh.
Yaani ina ladha fulani tested, yani ukiongea mtu ana feel, yani iko tu fun.
No, iko funny.
Na ndio maana ukiingia kwenye macomedian, yani tafuta yule comedian ambaye unamuona kabisa huyu kwa unique na Unyakyusa.
Okay.
Nenda tu hata wakina Mwaisa, si unaona?
Kwa hiyo ile kitu unajua kabisa hapa hapa, unajua ukiwa kwenye sauna nikija na niwe naongea tu lafuzi.
Mtumbadi.
Of course itamata, lakini haitanipeleka kule ninakotaka. Ndio maana tukaja na kitu difa ambacho sasa humo ndani tumekiwekea. Yaani tunaongea ile lafuzi, yaani lafuzi inakuwa kitu kama cha kulipua, lakini kuna tukio ambalo lilikuwa linaendelea. Kwamba tunatumia mambo ya ujini ujini. Kwa vile vitu na ukachanganya na hiyo lafuzi unatengeneza kitu moja fun sana.
Okay.
Yeah.
Kwani ni asilimia ngapi lafudhi inaweza ikawa ina peak kuliko content?
Unajua vitu vingi watu naangalia kulingana na mtazamo wa watu. Ukiingia kwenye comment au watu wanao DM anakwambia da, blaza napenda unapoongea. Unaona? Yaani kuna muda unaweza kuongea Kinyakyusa uka mix mix, lakini yani anapenda tu yale matamshi yanapotoka.
Okay.
The way unaongea ana enjoy. Mwingine anakwambia ni video sijaielewa ila matamshi yamenivutia zaidi. Napenda unapoongea huyu kaka.
Okay. Okay.
Unaona?
Kwani wewe unaongea Kinyakyusa kabisa ile frequent?
Yeah.
Ah.
Ni Mnyakyusa asilia kabisa.
Na baadhi ya klipu ambazo mnachekecha kwa kutumia lugha za asili.
Yeah, of course.
Kwa mfano hivi.
Kwa mfano hiyo ya maombi.
Em, tueleze.
Hiyo ya maombi iko naomba kiara kwitu, kiara kwa kisa, kiara kwa maka, kiara kwa mwikemo. Watoto wako tunashindwa kulala humu ndani. Hapo nyumba mura majini yametuandama. Tunashindwa kulala kwa uhuru. Mimi na Mesha tumekuja ili tukuombe walau tupunguzie hiki kikombe, maana karibia tukulondo kusami nyumba jira. Loli jitu. Tukusuma kiara utuhobokere, uruhobokere kangu runywa mtuangalie kwa jicho la tatu. Unaona? Kwa vitu kama hivyo ukiona unaongea, alafu na tukio linalokuja, mtu ana enjoy, inambamba sana. Yeah, inambamba sana.
Okay. Okay.
Yeah, of course, kwa sababu hii yote ilikuwa ni mpenyo. Unajua kwenye game.
Ah, kutafuta tobo.
Yaani hata kama unapata vipi, unatakiwa utafute kwanza mpenyo. Yaani tobo liko wapi? Ukipita pale basi yani wale mashabiki zako hata ungefanya kitu kingine difa, wanaamini, yani wanaamini katika kile ulichoanza nacho. Kwa hiyo utawahamisha kulingana na hivyo unavyozidi kwenda. Yeah.
Okay.
Yaani mpenyo ndo kitu kikubwa, na ukiangalia kwenye sanaa wengi waliotoka kulikuwa na mpenyo. Yaani unaangalia tu kabisa, kwa sababu wengi mimi na asili zao wengi sana. Kwa mpenyo ni kitu kikubwa sana kabla hujaanza kusaidia.
Hizoga siri zenu za mafanikio huwaga hamsemi, mpaka tunaambia jamani, tunaomba namba za waganga wenu. Waganga wenu hawadanganyi.
To me, yani mimi labda sijui, kwa sababu unajua binadamu kuaminika ni kazi sana.
Okay.
Ila mimi mpaka nafikia hapa, sio kwamba kuna kipindi nilikuwa na jamaa yangu mmoja alikuwa anaitwa Aidan, kidogo kidogo ni mtaalamu.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Haijai kunizungusha zungusha, lakini bado hatukuwa na mafanikio. Tukawa tunaenda huko, lakini ni vile tu yani imani ilikuwa inatuma, lakini baadaye unajua mimi nimezaliwa kwenye dini sana. So nikaona Mungu aniachane na hivi vitu kwa sababu ni vitu ambavyo sio poa sana. Siku zimeenda, lakini ambapo wewe hujui, baada ya kutafuta huo mpenyo unakuta unapita afu without use anything. Yani hujatumia kitu chochote kile. Lakini unaona kabisa mambo yanajibu.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini pia tuna kwenye, unajua kwenye sanaa bana, wanasema watu kuna
Twende hivi. Kwa hiyo tukaingia kule, moyo wangu ulikuwa kwa sababu moyo wangu ulikuwa unasema kitu chochote unapokifanya unatakiwa uwe na mapokeo moja kwa moja.
Yeah, sure.
Sasa inawezekana kwa sababu moyo wangu ulikuwa mzito. Lakini tukaenda tukafanya, na kweli tukaenda huko tulikoenda, mimi nikaona kama hamna kilichosaidia.
Mganga alikuwa tishi kweli? Maana tunajua sisi ukisema nenda kwa mganga, imagination.
Okay.
Alivaa nguo nyekundu, nyeusi, akajipaka nanili nanili, akawa kifua wazi, akajifunga milizi.
Mganga wetu bwana alikuwa bisho.
Shalobalo. Au ndo wale tuma kwenye hii namba.
Hata siku labda ndio maana sijui, nasema sina imani naye kwa sababu alikuwa bisho kabisa, ameulamba, kapiga laba zake,
Kapiga ya force mwenyewe.
Suruali kali. Nikasema hapa sijui kwa sababu kijana anamwamini, ngoja twende, lakini hatukupata matokeo chanya.
Okay.
Lakini baadaye katika kuamini kwenye kipaji tukaona kabisa kumbe ina maana. Unaweza ukafanya vitu, yani without hata kutumia hivyo vitu, na unakuta una penetrate.
Unamshauri nini mtu ambaye sasa hivi anaamini mpaka aroge? Anyways, kuna story ambazo zimekuwepo zinapigwa sana hapa Mbeya sasa hivi. Nadhani ni huu mwaka ulivyoanza. Kuna mmoja kati ya msanii anaitwa Ni msanii wa Bongo Flava, yuko Mbeya. Alishare picha akiwa amepigwa chale maeneo ya jicho hivi. Then akawa ameweka Instagram, akaweka na caption kwamba anarogwa. Yaani mafanikio anarogwa. Kwanza ni msanii ambaye anakuja vizuri of course. Amebahatika kupata collab na wasanii ambao tayari kidogo wanaikaribia mainstream. Mtu kama Treyzah kafanya naye ngoma, mtu kama Bando MC kafanya naye ngoma.
Yeah.
So after then tumeona ameshare hiyo poster. Comment zilikuwa ni nyingi. Hata mimi ni mmoja wapo wa watu ambao walicomment kwenye ile post kwamba kijana wetu anafanyaje? Anapigwa juju kulingana na maybe hizo ngoma mbili alizofanya au efforts zake zinazoonekana sasa hivi kwenye game. Watu wanaamini hivyo. Kuna msanii X pia, siwezi yeye pia hajajitaja alio kwamba na yeye pia kapigwa chale the same week ambao mwenzake kapigwa chale. Huyo ni msanii wa kike sasa. Hawa watu ambao tuna wasanii ambao wanaamini kwenye haya mambo ya ushirikina, una nini cha kuambia?
Unajua sisi hawa waganga ukienda wanakuambia pia wanamwamini Mungu. So naamini Mungu ndo mkubwa katika yote, yani tukiachana na yote yanayoendelea. Of course mambo ya kurogana huwa naamini yapo, kwa sababu vitu huwa vinaonekana na watu ambao wanakuta wanapitia vipindi ambavyo havieleweki, na ukienda hospitali watakwambia hawaoni kitu hivyo unaumwa hivyo sawa.
Ila tunaumwa hivyo.
Sasa ile kitu ni mbaya, lakini tukimtanguliza Mungu, of course hatusemi tuko perfect sana kwa Mungu, yani tuko vizuri sana tumenyooka, hapana. Ila ukimtanguliza Mungu katika kila kitu inawezekana. Yeah, inawezekana. Lakini pia imani ya mtu. Unajua ukienda hata huko wanakusema kwa waganga, alafu imani yako haipo huko.
Kama ulivyokuwa na shake shake mdomo, sijui nitafanikiwa, sitafanikiwa.
Ehe. Yeah. Kwa yani ukienda bila imani huwezi pia. Lakini imani yako ikikutuma kwamba mimi pale, unajua vitu vingi huwa tunaponywa kwa imani tu. Yaani mtu ukiamini kwamba mimi nafanya vizuri, unajua kuna mwingine anatengeneza content au anatoa wimbo, lakini hata yeye mwenyewe tu hana imani na hicho anachokifanya. Ni kama anazingua, lakini sasa kwa hata ile imani yako hata kule unakokipeleka kiwezi kupokelewa sawa. Ila wewe ukiamini kwamba hichi nimefanya perfect na ikienda, mimi nilikuwa namwambia hata dogo langu, nikimwambia hii clip tumeifanya dogo, hii inatembea, alikuwa anasema unakaa siku mbili milioni.
Utaona wapi Mesha na smartphone hauna baba? Utaona wapi? Eh? Kwa nini unatumia unaangaliziaga wapi hizi clip?
Hey.
Kwamba hii clip imeenda.
Kwenye simu hiyo hiyo hapa.
Unaazima.
Anakuwepo wakati anaangalia.
Sasa ikisha postiwa pale kuangalia kwamba sasa hii imepokelewa vizuri na watu.
Nachukuaga naangalia.
Anakuambia muangalie hapa. Umeona views walivyo wengi? Okay. That's good. Natamani pia tu share moment ambayo ishatokea kwenye maisha ya sanaa ikakukatisha kabisa tamaa kwamba hiyo siwezi kuendelea.
Moment kuu ambayo inaweza kanikatisha tamaa.
Ilishawahi tokea.
Hailishawahi. Yani hiyo nakumbuka kwa sababu kama wakati tunaanza tulikuwa tunafanya kama tunajaribu test. Sasa yani hatuna imani, na ndio maana nasema imani ni kitu kikubwa. So tukawa tukifanya vitu yani ni kama namaliza bando langu vile.
Unapoteza muda.
Kama napoteza muda kwa sababu unaposti, unakuta views 20, like labda mmoja wawili. Unaona hapa comment hamna.
Comment hamna kabisa hapo.
Sema watu hawaelewi ninachokifanya au hawaoni tu yani.
Mbona kama nadimba?
Nikamwambia dogo, nikamwambia dogo, hebu ngoja hii issue tuache. Mimi naona kabisa upepo wangu umeishia hapa yani.
Hamna kitu.
Lakini madogo, kuna dogo jini na huyu akasema bwana, tujaribu. Sasa hivi tutakuwa japo walinidanganya wakaniambia tutakuwa tunagharamia bando.
Sasa ulitegemea utapata pesa za bando.
Wakanikimbia, wakaniachia mitini. Kwa hiyo tukawa tunafanya content, tunaposti. Manager akanipigia simu dogo, usipoe. Chapa matukio. Nikamwambia bro, bora ngoja nifanye tena. Nijaribu. Kweli ndo tukaingia tena location, tukafanya fanya kama wiki tu. Kwamba tulikuwa tunataka kukata tamaa ambapo ndo tunafikia kileleni.
Wanasema kwamba ukiona majaribu mengi basi ujue mpenyo upo karibu.
Oh, yeah. Sasa pale ndo ikawa hivyo. Tumeenda wiki moja nakuta chapa tukio. Ngoma inaenda. Chapa tukio ile ikanipa morali sasa kwamba kwanza hiyo clip mpaka naiona kwamba imetembea. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeshakata tamaa. So nilikuwa nikiposti Nakaa siku 3 sifuatilii, afu ndo nakuja kuiangalia nini kiliendelea after hapo.
Ufuatilii kinachoendelea.
Sasa bwana, hiyo clip nimeipost. Nakumbuka tumekaa tumepoa na dogo, ikaingia simu. Oya mwanangu, mbona kama nakuona? Dogo, umeniona wapi? Anambia mwanangu, ingia mtandaoni. Wewe si yani uposti kitu afu unaniambia umeniona wapi? Ingia basi mtandaoni ukaangalie mwenyewe. Nikatulia. Nikajua mbona kama kuna kitu. Ile naingia kuangalia clip. Nakuta imeenda ina 200,000 na kitu, watu wanazidi kuview. Hii clip imeenda vipi? Sijapoa nasikia simu. Oya, umeingia Insta story ya Mondi.
Mbona kama miujiza hii?
Bwana naingia pale. Nakuta tupo pale tunazidi sijakaa vizuri, wananiambia oh, anaenda kwenye nani ya Kaija. Kuna nini? Naenda kuangalia kule nakuta shati ya maneno yake. Kitu iko hivi. Yani ile kitu ilinipa morali kubwa sana. Yani nilifeel, yani nikajiona, unajua, alafu ndo ulimbukeni.
Yaani unavyoelezea Mesha hawezi kukuelewa. Mesha hawezi kuelewa unachomaanisha.
Of course. Yani alafu ilikuwa ni ulimbukeni. Unajua hujawahi postiwa.
Ah, so limbukeni, lazima uwe excited.
Yeah, of course. Hujawahi kupostiwa. Alafu ni kitu ambacho yani matarajio nilikuwa nimeshayatoa. Alafu nakutana na hicho kitu.
Wewe kutengeneza bango, wenzako wanatengenezaga bango la kupostiwa na Mondi.
Nilikaushia tu sasa, unajua, alafu ndo tulikuwa tunaanza kwa vitu vingi tulikuwa hatujui, yani kwamba hatukuwa tuko mature kama ukilinganisha na hivi sasa. Kwa ile kitu inifanya nilifeel yani mimi mkubwa sana. Unaona? Kwa ilipelekea mpaka kaanza kujifungia ndani.
Mnalinda brand. Serious?
Clip moja tunajifungia ndani.
Eh? Kwamba bwana hatutaki kuonekana.
Tujifiche, unajua, lakini after siku ngapi tukashangaa kila matukio tunaweka yanaenda, afu unaona kabisa kumbe ni kawaida tu, kumbe unatakiwa kuishi normal.
Okay. Sasa mbona kawaida. Unaamini sana kwenye kulinda brand, eh?
Ilikuwa kwa sasa kwa sasa of course ni nzuri kulinda brand, lakini isizidi, kwa sababu bado unajua wanasema yule, kwa mfano tukienda ukimzungumzia, yani tuachane sasa na wale ambao ni professional, tuje tuongelee kwa mfano hawa wadogo current ambao ni kwa mfano tuchukue tu wasanii kina Ibra na nini.
Mimi nakuuliza sasa hivi currently.
Unajua yule hata akitoka leo hii akafika sehemu yoyote, yani katika watu 20, watu 10 hawezi miongoni mwao, yani kwamba wote wasimfahamu. Unakuta asilimia kubwa ana possibility wengi wanamfahamu. Unaona? Kwa ile ni must, ni lazima alinde, kwa sababu usumbufu utakuwa ni mwingi.
Mwingi sana.
Lakini kwa sisi ambao ndo tunakuja sasa, unajua kabisa, yani kwa mimi hata nikiangalia tu location pale kwenye simu yangu, naangalia sehemu gani wananiangalia sana. Kwa unajua hata nikiwa napita, so hiyo nimeiona hata nikiwa nipo one way naenda labda sehemu, unakuta utapita sehemu, utapita sehemu, lakini kuna sehemu tu watakugundua hizi na shoot usiku, ila kuna sehemu unapita unasikia Mesha. Kwa ile kitu ile kitu sasa, kwa sababu mwanzoni ilikuwa hatujui sasa nini madhara yake. Kwa akikuita Mesha unaona yani proud, una feel
Actually ukikutana na watu hawa hawajui kama una maisha magumu, una hela, hawajui hicho kitu.
hawaamini hicho kitu. Na yani sio hawajui tu, hawaamini. Unaona? So ukipita inakupunguzia, unakuta umeshindwa hata kula mgawani, umeshindwa ya. Kwa hiyo siku moja tumepita watu wakatuita.
Unashinda kutafuna mua.
Yaani ile kusogea, unajua. Wengine sasa hawajagundua. Yaani wanawafahamu ila hawajajua ni hao. Sasa wanakuta mnapita, Mesha, Mesha. Ilikuja nyomi ya watu. Kiasi kwamba sasa tena hata kuondoka ikawa ni changamoto.
Changamoto. Tupige picha, tufanye nini?
Tupige picha na nini? Mwingine anakuvutia huku, wengine wanaanza hadi kuzozana kwa hiyo kitu, na ndio maana nikagundua kwamba ndio maana watu wanafanya nini?
Mwanangu nitoe jelo. Okay. Wanakuwa na mabodyguard
Wana bodyguard au wanajificha.
na magari.
Kwa kuna umuhimu pia wa magari. Yeah. Kuna umuhimu pia wa magari.
Okay, kwa kuna umuhimu wa kumiliki magari.
Yeah.
Okay. Unajua kuna kila mtu ana namna ambayo yeye analinda brand. Kuna watu wanajifungia kama hivyo. Kuna watu wanatembea lakini anavaa pullover muda wote, anamzura, miwani, anajizibaziba.
Yeah. Yeah. Of course.
Ukiachana na kujifungia, wewe unatumia njia gani?
Mimi kwa upande wangu mimi ndio maana nichagua na kijana wangu kuishi sehemu ambayo nimeshazoeleka.
Okay.
Ambako ni nyumbani, alafu nyumbani ni interior. Mimi ninakokaa ni ndani.
Na mitikasi ya mjini nimeona kabisa ngoja kwanza.
Changamoto.
Pale ambapo na yani nikitoka najua kabisa hapa ni mazima. Sio ile natoka narudi. Nikitoka basi ni kama hivi kazi, nimeenda sehemu chapa matukio. Nikirudi niko nyumbani. Na maana pale naendelea na mishe zangu. Mimi ni mfugaji mzuri sana. So nikitulia nyumbani nafuga vizuri, nafanya nini?
Sasa mbona unikaribishi kwamba Fei kuna mifugo huko labda kale kuku.
Siku ukija utakula kuku na mayai yake.
Awe.
Yeah.
Naanza kumla mpishi?
Unamaliza na chakula. Yeah.
Au sio? Anyways, natamani tujue kwa mwaka 2025 ni sisi kama mashabiki zenu sasa tujiandae kupokea vitu gani ambavyo vimetuandalia kwa mwaka huu. Ndio kwanza Januari ujue.
Yeah. Hey, Januari na ilikuwa ngumu sana kwa sababu nimefanya makosa mengi sana kwenye akaunti yangu.
Hey.
Yeah.
Okay.
Nimefanya makosa mengi. Unajua nao si wana sheria zao. Lakini nafikiri wiki ya mwisho kwa sababu nilikuwa natumikia adhabu.
Violet.
Yeah.
Okay.
Kwa naendelea kutumikia adhabu, wakati huo naenda kumaliza adhabu. Nimeandaa matukio makubwa kabisa. Matukio makubwa sana ya kufungulia mwaka. Nafikiri nimebakisha siku 4. Narudi tena on trend. Kwa hiyo nimeandaa matukio makubwa ambayo ninavyorudi narudi nayo kwa kishindo. Yeah.
Na kwa mtu ambaye sasa hivi anakutizama kupitia Dream Media kwa mara ya kwanza, anakusikia hapa, anatamani kupita sasa aone huo unyama mnaosema hapa upo kweli? Hey, anawapata wapi mashabiki zenu?
Kwa sasa hivi TikTok ndo yani ukizungumzia TikTok ndo mahala petu pakubwa na ndo nyumbani kwa sasa.
Uwanja wa vita.
Uwanja wa vita ndo upo pale kwa sasa ambapo tunatumia jina la Menye John. Lakini ukija upande wa Instagram niseme bado sijaanza kutumia.
Nimepita Instagram yako, sijui kama ndio yenyewe iko tagged. Ni kama haina posti kabisa.
Okay. Yeah. Yeah.
Hata posti zako tu.
Yeah.
Why?
Kwa sababu kwanza nilishawahi kufungua, lakini ni mtu ambaye nilikuwa sizingatii sana. Unakuta sijui nimefungua account, password ni nini, nimetumia nini, vigezo gani nimetumia. Mimi huwa sifuatilii.
Kwa hiyo mwisho wa siku unasahau.
Mwisho wa siku nasahau. Hata juzi nimepitia hiyo changamoto, email yangu imepotea kulingana na kwamba kuna vitu nilikuwa sijazingatia. Kwa hiyo kulikuwa na upoteze email au upoteze account. Kwa mimi nikaona ni lose tu email.
Yeah, email utatafuta nyingine.
Nitatengeneza nyingine japo nimepoteza namba nyingi sana ambazo pia ni ndo madili yenyewe, lakini I hope kwa sababu naendelea kufanya.
Yeah. Sasa wewe si star utatafutwa tu. Mastaa huwa hawatumii nguvu. Automatic tu mtu anakupigia simu, wewe sasa siku.
Yeah.
Hivi
Naendeleaje? Niko poa.
Mesha tunamalizaje? Una nini cha kuambia mashabiki zako?
Endelee kutusapoti, tunafurahi sana.
Wazee mkinisupport wallahi.
Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Wananipata TikTok.
TikTok account ya brother. Maana kila kitu brother. Anyways, tumemaliza. Tulikuwa tunapiga story na Menye John akiwa na Mesha. Hawa ni comedian. Endelea kwa support kwa kupita mtandao wa TikTok unaandika Menye John, lakini pia siku chache za mbele watapatikana YouTube pamoja na Instagram kama Mesha Mesha, si ndio?
Yeah, of course.
Au nimesahau?
No.
Anyway, naitwa Fayricious Fay, niko Instagram hivyo, nyuma ya kamera yuko Dingo Creator. We love you so much. Until next time. Goodbye.